Katika Instastory leo moja kwa moja tumefungua jarada vyema kabisa, na mimi naitwa Msafi_47 na leo tuko na Maimartha anafunguka kuhusiana na Harmonize.
Siku mbili baada ya kuongea naye kwa mara ya kwanza, ndo akapiga simu matusi mengi, akatuma na ile message. Ni matusi makubwa, alafu kwa mtu mfupi kama Harmonize acheze anakochezaga. Hapa kwangu hatoamini, lakini namuona tu akili yake kumbe haijakaa vizuri, ana shida mahali, yani kama ni umeme kuna mahali kuna shoti.
Kwa hiyo tuseme dada Mai mpaka hivi sasa una arabi yake Harmonize Konde Gang.
Na hapa kila mtu ana stress, kila mtu anapambana na hali yake. Kwa hiyo naye Harmonize apambane na hali yake. Kama anataka msaada arudi Makondeni kwa babake na mamake. Wanamuziki kama hawa ndio wanaofanya wakati mwingine muziki unaonekana ni uhuni. Wanapotokea wahuni wahuni kama hawa, sio wa kuwafumbia macho, mpuuzi. Ila kesi iko pale pale. Kama muziki umemshinda, arudi Makondeni akalime.
Acha mimi nifunge vyema jarada la Maimartha wa Jesse ambaye amezungumza mengi kwamba ana arabi na vile vile Harmonize ni mtu mfupi. Mimi I don't know, wewe unaweza kusema kwenye comment yako hapo chini. Tumsikize Baba Levo naye akiwa anafunguka kuhusiana na Harmonize. Balaa zito Instagram.
Umemtongoza mtoto wa watu na ulikuwa uko na mama yake. Sasa hivyo ni vitu vya hovyo umefanya kwenye jamii, haifai. Na kama mimi ningekuwa ndo kampuni ambazo zinamsimamia Harmonize, nyang'anya na ubalozi na kila kitu. Huwezi kuwa na balozi ameshasambaza kila sehemu.
Sasa Baba Levo umeuona?
Zipo video hasa tabisha tunaweka. Yeah. Vuja, namwambia Rayvanny, hakuna kuficha vilivyobakia. Weka wazi kila kitu. Umemaliza na nili SMS, umemaliza, weka na voice note. Kwa sababu yule
Huyo ni Baba Levo ambaye amefunguka mengi sana kuhusiana na Harmonize na amesema kwamba angekuwa yeye ndio amegawa huo ubalozi angemnyang'anya. Twenzetu kwa Aristoe ambaye amezungumza pia kuhusiana na Harmonize. Aristoe ana mengi sana ambayo ameyazungumza. Unafahamu ni nini alichokizungumza? Twenzetu kamsikize mtazamaji wa Tuty TV.
Kwa si wazazi kaenda mpaka Oysterbay, sijui kulifuatilia lile swala mpaka ingia kwenye swala la serikali yani serikali iingilie kati ili mwisho wa siku mwenzie apate nini? Apate matatizo, sijui unanielewa. Lakini siku zote mema yanalipwa hapa hapa chini ya jua. Unaelewa? Yeye kamwandikia mwenzie waraka, mwenzie leo zamu yake imefika, kamwandikia waraka wa amani. Panya anakurupuka na hana washauri wazuri na anafanya vitu kwa bifu.
Baada ya kutoka vyema katika kurasa ya kwake Aristoe, moja kwa moja tulitupia jicho kurasa ya kwake Ibra TZ. Jamaa anatoka kule kule Konde Gang. Aliandika maneno ambayo kama yanamhusu Rayvanny hivi, kwa sababu kuna picha yake na maneno yake yalikuwa yanasomeka hivi: kulazimisha tembo akujibu ikiwa hata nyati umuwezi pia ni ujinga. Hebu subiri Awilo Longomba atujuze kwanza. Sasa sijajua wewe unaona vipi kwamba Ibra TZ anamweza Rayvanny ama Rayvanny anamweza Ibra TZ? Utaelewa hapo hapo. Tumalizie na kurasa ya kwake Kajala Masanja, aliposti katika Instastory yake na maneno yalikuwa yanasomeka hivi: saa nyingine ukimya ni njia sahihi ya mpumbavu kujua amekukosea. Huyu ni Kajala Masanja aliandika maneno haya. Mimi naitwa Msafi_47 aka Baba Lao. Usisahau kusubscribe katika Tuty TV, itakuwa mzuka sana. Kulike na comment, usisahau na kushare pia. Na vile vile usisahau kunitag na kunimention sana katika vile vitu ambavyo unahisi kwamba mimi vinanihusu. Bye bye and ciao.